Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka.
29 shule zinafunguliwa. Lengo ni kufanya watoto wawe na ulinzi wa kutosha. Ndio maana tulichagua walimu wa afya na walimu wakuu wa kila shule kwenye wilaya nzima ili kuweka ule uelewa walimu wanavyoenda kuishi na wale watoto waweze kujua mbinu mbalimbali za kuwakinga dhidi ya janga kubwa linalosumbua ulimwengu la CORONA. Lakini pia kwenye jamii yetu tunafanya uhamasishaji kupitia vijiji vyote vya eneo la mradi, ikiwemo kuhakikisha kila makundi muhimu, watu ambao ni wa muhimu vijijini, wale viongozi, lakini pia makundi ya vijana, bodaboda, kila kundi kwenye jamii. Lengo ni kuwafikia ili kuhakikisha kila mmoja anakuwa na uelewa wa namna ya kujikinga na janga la CORONA. Sambamba na janga hilo, tunapofanya elimu tunachanganya na vitu vingine, hasa kwa sababu shirika letu tunagusa sana mtoto, lazima tufundishe masuala ya kumlinda mtoto katika kuhakikisha mtoto anakuwa salama dhidi ya unyanyasaji na ukatili wote wa mtoto unaotokea kwenye jamii. Pia tunafundisha mambo ya afya, lakini pia wanafundishwa lishe bora, namna ya kuweza kujikinga na CORONA na mambo mengine, kuhakikisha afya zao ziko vizuri. Pia tunafundisha jamii kwa ujumla kuhakikisha wanatumia vyoo bora, kila kaya iwe na choo kizuri. Kwa hiyo tunavyoshirikiana hivi na serikali kwetu inatusaidia sana, kwa sababu serikali inatusaidia wataalamu ambao wamebobea kwenye mambo hayo. Hivyo basi elimu inafika kwenye jamii vizuri kabisa na tunaona matokeo. Kushirikiana na serikali tumekuwa tukipambana sana na jamii ya Mkinga kuhakikisha kila kaya inakuwa na choo bora ili kuimarisha usalama wa watoto na wazazi wao kwa ujumla. Kwa sababu imekuwa ni tatizo ambalo kidogo limekuwa na mazungumzo mengi, namna na mbinu ya kuboresha ili kila kaya iweze kuwa na choo. Kwa hiyo tunatumia mbinu mbalimbali, kwa mfano njia za uhamasishaji, tukishirikiana na wenye viti wenyewe wa vijiji hivyo, watu wa afya ambao tumewafundisha, wahudumu wa afya hapo kwenye jamii, kila kijiji wako wawili wamefundishwa. Kwa kushirikiana nao tunahakikisha tunakusanya watu katika makundi mbalimbali na kuwafundisha, kuwaelekeza namna ya umuhimu wa kuwa na vyoo, lakini pia na matokeo yake chanya yanayotokana na kuwa na vyoo, kwa sababu wengi walikuwa hawana vyoo. Tunaona mafanikio makubwa, kaya nyingi zinaanza kuwa na vyoo vizuri vya kisasa. Endelea.
Naitwa Daniel Kijazi, ni afisa afya wa halmashauri ya wilaya ya Mkinga. Kwanza nashukuru World Vision kwa kutusapoti kama halmashauri kwenye swala zima la kupambana na ugonjwa wa virusi vya CORONA COVID-19, hususan katika shule zetu, hususan wanafunzi wanapofungua shule. Lakini pia tumewafundisha miongozo mbalimbali, hasa mwongozo ambao umesainiwa na Waziri wa Afya mwenye dhamana, mwongozo wa elimu juu ya kudhibiti maambukizi ya COVID-19 mashuleni. Na tumewaambia hakuna kwenda kinyume na huo mwongozo kama ulivyotolewa, kama vile mfano utumiaji wa spiriti mashuleni, tumewakataza wasitumie hivyo, ama kutumia chlorine tumewakataza, kwa sababu tunataka wanafunzi waweze kuelewa kutumia maji tiririka na sabuni kunawa kila wakati, na ili iwe endelevu katika wilaya yetu ya Mkinga, kwa sababu wakiwa na desturi ya kunawa si kwamba tu wanajikinga COVID-19, wanajikinga na magonjwa mengine kama kipindupindu, magonjwa mengine ya kuhara. Na ukiangalia kwa mwaka huu wilaya ya Mkinga hatujapata ugonjwa wote wa kipindupindu. Kwa hiyo kwa asilimia fulani, kwa sababu kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni inaondoa magonjwa mengi ya mlipuko ya magonjwa ya matumbo kama kipindupindu. Hivyo tunahamasisha kwamba walimu watumie maji tiririka, na ndio njia kuu pia ya kujikinga na COVID-19. Lakini pia tunafundisha namna ya kwenye madarasa, kwamba changamoto madarasa mengi yana wanafunzi 100 na nini, namna ya kukaa kwa umbali wa mita 1 ni changamoto. Lakini pia tumewaambia namna gani ya kudhibiti wanafunzi waweze kuelewa, lakini cha msingi zaidi ni kwamba wanafunzi wanawe mikono kwa maji tiririka na sabuni kujikinga na COVID-19. Lakini pia licha ya kwamba walimu tumewapa mafunzo, tumewapa mafunzo pia viongozi wa dini ambao wako kwenye mradi wa World Vision.
Tumewapa watendaji wa kata, watendaji wa vijiji na COVID-19 ni nini, namna ya kudhibiti maambukizi kwenye jamii, na pia tumewapa mafunzo wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Tulikuwa nao siku 5, hao ndio wanaocheza na jamii na namna gani ya kuibua tetesi na kufuatilia wale watu wenye waliokuwa karibu na mgonjwa na wale watu ambao watakuwa na maambukizi, ambao kwa kiasi kubwa kwa kwetu Mkinga tunashukuru Mungu mambo yameenda vizuri, na sisi wenyewe kama tunavyotuona sasa hivi tunapambana na ugonjwa huu wa COVID-19 na mambo yanaenda vizuri. Na leo hivi tuko siku kama ya 7 ya 8 kwenye uhamasishaji wa masuala ya nini ya COVID-19 kwenye vijiji. Kwa hiyo mambo ndio hayo tunayofanya katika kupambana na COVID-19 katika halmashauri ya wilaya Mkinga. Lakini pia licha ya hivyo, hususan katika masuala mazima ya vyoo, usafi wa mazingira, tunashukuru wananchi wanauelewa, japo vipato vyao ni vya chini kidogo katika ujenzi wa vyoo bora, lakini tunapambana kwamba wananchi wawe wanatumia vyoo angalau, maana wengine wanajua choo bora ni kile chenye kujenga ukuta ambao na ukuta wa tofali ama kuweka vyoo mabati. Kumbe si hivyo tu, kwamba unapokuwa na choo chako unaweza kuwa choo chako cha tope, lakini chini ukasakafia na cement na ambapo tunaita saruji, iko kinakuwa ni choo bora ambacho kinakuwa kina nini, kina mfuniko. Lakini pia licha ya kwamba lazima wawe na sakafu, pia mlango ambao wenye kustiri, kwa panakuwa na mlango wake wa kufunga na kufungika. Hiyo ndio tunahamasisha wananchi wetu wa wilaya Mkinga kuwa na vyoo bora, maana wengi wanajua kwamba vyoo bora ni paka mtu ujenge ukuta wa simenti au ukuta wa matofali ya kuchoma, kumbe si hivyo. Kwa lazima unakuwa na nani ukuta wa matope, lakini cha msingi zaidi choo bora kinakuwa kina sakafu iliyosakafiwa ambayo ni rahisi kusafishika kwa maji na mfuniko imara wa kufunika shimo la choo.
Mafunzo haya ni muhimu kwetu na yatatusaidia pale tunapoenda kuwapokea wanafunzi wetu kuanzia Jumatatu. Awali ya yote tunahitaji kufanya matayarisho. Kwa upande wangu niseme nimeshayafanya hayo matayarisho ya kuhakikisha kwamba shule inakuwa na ndoo za kutosha, at least kila darasa kuwa na ndoo moja na sabuni kwa ajili ya kunawa mikono kwa wanafunzi, maji tiririka. Lakini la pili ambalo pia tumeliandaa ni kuhakikisha kwamba madarasani kwetu kunakuwa na nafasi ya kutosha kati ya mwanafunzi na mwanafunzi. Lakini pale tu tutakapowapata hawa wanafunzi watakapokuwa wanaenda kuripoti shuleni, tumejiandaa kwanza kutoa elimu kwao. Tuna kitengo cha counseling and guidance na mwalimu wa afya shuleni watashirikiana kwa pamoja kuwaelekeza wanafunzi na kuwafundisha nini wanatakiwa kufanya wanapokuwa katika mazingira ya pale shuleni kujiepusha na janga hili. Lakini pia katika kuwaondolea hofu, kwa sababu utakuta kuna wengine walisafiri wameenda sehemu za mbali. Kwa hiyo kwa kuelewa tu juu juu mtaani wanaweza wakaja wakatengeneza mazingira ya hofu pale tu anapojua yule mwenzake labda alikuwa Dar es Salaam au alikuwa Arusha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuwaelimisha na kuwajenga katika hali ya kuwa na utulivu na amani na uelewa katika janga hili la CORONA. Lakini pia pale endapo itatokea mwanafunzi ataonyesha dalili za ugonjwa huu wa CORONA, ikiwepo labda kuwa na joto kali, labda homa, mafua, kifua, maana tuna kipindi tulichonacho ni baridi baridi pia. Kwa hiyo kuna uwezekano watoto wakaja asubuhi, maana wanawahi saa 1 mapema, kwa hiyo upepo upepo asubuhi anaweza akaja akawa na mafua mafua au kifua. Basi tutaenda kuangalia hizo dalili na kuchukua hatua za awali kuwasaidia kwa kuwatumia wataalamu wa afya walio karibu nasi. Na pale karibu na shule yangu nishukuru ipo dispensary ya Manza, ni jirani kabisa kama kilomita 1 tu kutoka shuleni. Kwa hiyo ni rahisi kupata msaada wa haraka pale mtoto anapokuwa na changamoto.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.